Ya mabao dhidi ya TP Mazembe waweze kutinga hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hili linafahamika kwa kina zaidi na hakuna yeyote ama hakuna chochote ambacho kinahitajika zaidi ya matokeo ya ushindi ama sare ya mabao ama bao lolote, 1-1, 2-2, 3-3, ama upate ushindi wa goli moja, mbili au lolote na kuendelea kwa namna hiyo, ndipo atakofanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi naitwa Kevin Norbert, karibu sana kupitia Dream Online TV. Hakikisha uwe umesubscribe. Kama hujasubscribe basi karibu sana uweze kufanya hivyo, lakini kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo, tayari nikwambie kwamba ni miongoni mwa wanafamilia wakubwa sana wa Dream Online TV. Unaendelea kupokea taarifa zote mbalimbali zinazojiri Tanzania na nje ya Tanzania. Mabingwa wa Tanzania barani Afrika kwa sasa, Simba imefanya mazoezi yake ya mwisho kwenye uwanja wa TP Mazembe ikijiandaa na mechi yake ya leo ambako dhidi ya TP Mazembe kusaka kufuzu nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba iliondoka mapema sana asubuhi nchini Tanzania kuelekea Lubumbashi siku ya jana na kuweza kuwasili majira kama saa 5 hivi za asubuhi, ambako waliweza kutumia muda mchache. Hii ni kutokana na usafiri waliokuwa wametumia ndege binafsi, na baada ya hapo mazoezi yaliyofanyika jioni ya mwisho kabisa kuelekea katika mchezo huu ambao utachezwa leo majira ya saa 10. Kocha Aussems alitarajia kuzungumza na waandishi wa habari majira ya saa 8 za mchana. Baada ya hapo Aussems na jopo lake walitakiwa kutambulishwa uwanja ambao utapigwa mchezo huo, uwanja wa TP Mazembe Lubumbashi, unaoingiza watazamaji 18,500. Bado ni mdogo sana kwa uwanja wetu wa taifa wa Tanzania, ambako uwanja huu ndio utakaopigwa kindumbwendumbwe hicho cha saa 10, ambako Simba ni jasho la damu, ambako leo litabidi lioneshwe katika uwanja huo jijini Lubumbashi. Kocha Aussems amesema kila kitu ambacho walikuwa tayari wamekiweka na kimeshamalizika kwa kile maandalizi yao jijini Dar es Salaam na kila mchezaji yuko sawa bin Salmin. Aussems amesema wachezaji wake wanatambua umuhimu wa matokeo mazuri katika mchezo huo na kwamba Simba inaweza kupindua kile kinachodhaniwa na wengi kwamba hawataweza kufuzu kupitia ugenini. Amesema ameshatengeneza na wanawaheshimu sana TP Mazembe, ni timu nzuri, lakini hata wao wanajua ubora wa Simba katika kufikia hatua hiyo. Moja kati ya vitu pia ambavyo vinaendelea kuchukua nafasi katika headlines za Bongo na nje ya Bongo pia ni pamoja na mchezo huu ambako unasubiriwa kwa hamu masaa machache yajayo kuweza kuchezwa katika uwanja wa Lubumbashi, ambako Simba wako ugenini ikiwa wanaweza kutetea kama wanaweza kupata kile ambacho wanakitaraji. Simba inakwenda katika mchezo huu ikiwa inamkosa beki wake muhimu wakati Pascal Serge Wawa anayesumbuliwa na majeruhi. Hata hivyo nafasi yake itazibwa na Mganda Jukumu Rushid, na mabingwa hao wanajua wanahitaji ushindi au sare ya mabao yoyote katika mchezo huo ili kusonga mbele katika nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni moja kati pia ya taarifa ambazo zimetikisa zaidi Tanzania kwa siku hii ya leo, ikiwa ni pamoja na taarifa ya kuweza kusafiri kuelekea kule Lubumbashi. Lakini moja kati ya taarifa mwendelezo kuhusiana na swala hili ni pamoja na kile ambacho pia kimetajwa, ikiwa ni mapokezi Simba waliyopata na hoteli waliweza kufikia, hoteli ya yenye hadhi ya nyota 5, ikiwa ni tofauti kabisa, wameweza kutoa kisirisiri bila kuweza kufahamika, ikiwa ni sehemu pia ya kuweza kuonesha pressure. Unakumbuka kwamba pressure ya mchezo huo wa Simba dhidi ya TP Mazembe imepamba moto jijini Lubumbashi, ambako mashabiki wenyewe